Ningetaka kukusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepata nafasi nyingine, wewe umepata nafasi ya kusikiza neno la Mungu, nami nimepata nafasi ya kunena neno la Mungu leo Agosti 27 mwaka wa 2020. Na tumekuwa tukiongea katika hii mikutano msururu huu kuhusu ujumbe wa wakati wa mwisho ambao nabii ametuma na Elijah wa Malaki 4, na nikasema ya kwamba ni mafunzo ya msingi kwa ajili yako wewe ambaye labda hujawahi kupatana na ama kusikia ujumbe huu ama hufahamu vizuri ujumbe. Kuna wale hata wako miongoni mwetu, wengine ni watoto, wengine ni chipukizi ambao hawaelewi ujumbe vizuri, na hiyo ndio sababu tunataka kuleta kwa njia rahisi, njia ambayo unaweza kuelewa ujumbe huu. Ningetaka tuombe na kisha tusome Biblia zetu, alafu tuweze kuendelea vile Mungu atatujalia, na tukaombe. Ni asanti sana Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, mwenye uweza wote na mamlaka. Asante kwa fursa hii Bwana ya kuhutubu neno lako, tuweze kuleta msaada kwa watoto wako, kwa mmoja ambaye anatafuta ukweli kule nje. Ninaomba ya kwamba utumie neno lako hili Bwana kuleta mwangaza na kuvuta wale wote ambao Bwana unakusudia wapatikane kupitia huduma hii. Ninaweka mkononi pako Bwana sisi ambao tuko hapa Bwana katika ibada hii. Naomba ya kwamba pia Bwana utupatie rehema na neema ili tuweze Bwana kufanya tu yale ambayo ni mapenzi yako. Ninaomba ya kwamba upokee sifa na utukufu na shukurani, na baada ya mambo yote Bwana ujitwalie utukufu. Na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tutafungua Ufunuo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ufunuo 17, ufunuo wa Yesu Kristo ambao ulikuja kwa Yohana, maana si ufunuo wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu Kristo uliokuja kwa Yohana kupitia mtumishi wake. Mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao juu ya nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Hayo ndiyo maandiko yetu siku ya leo, na ujumbe ambao tuko nao katika msururu huu wa mafundisho ya msingi ya ujumbe wa wakati wa mwisho ninauita hivi: kwa nini madhehebu si ya Mungu? Kwa nini madhehebu haya ya Ukristo si ya Mungu? Kwanza nataka ujue kile kinaitwa dhehebu, kwa Kiingereza denomination. Watu hao wanajiita hivi ama wanajiita hivi, wanajiita hivi. Madhehebu si ya Mwenyezi Mungu kwa sababu si Mungu alianzisha madhehebu. Ingawa kupitia nyakati za kanisa watoto wa Mungu wamepatikana mle katika madhehebu wakiwa na nuru kiasi ya neno, lakini hawakuwa na nuru yote baada ya mitume kuondoka.
Kwa sababu mafundisho ya uongo yaliingia ndani ya kanisa. Kwa hivyo ingawa watoto wa Mungu wamepatikana katika madhehebu kupitia nyakati za kanisa, madhehebu yenyewe si ya Mwenyezi Mungu, wala si Mungu alianzisha madhehebu. Na hiyo ndiyo sababu Yesu akasema, kila tawi ambalo Baba yangu hakulipanda litang'olewa. Madhehebu si ya Mwenyezi Mungu, ningetaka ujue hivyo. Na ingawa nimesema ya kwamba watoto wa Mungu wamepatikana katika madhehebu kupitia nyakati za kanisa, wamepatikana mle ndani, Mungu, maandiko yanasema ya kwamba mahali watu hawajui kuhusu dhambi, hawana habari ya kwamba labda vile wanaishi ni dhambi ama kile ambacho wanashikilia ni dhambi, Mwenyezi Mungu huwa anafunga macho kana kwamba haoni hiyo ni dhambi, anapuuza jambo hilo maadamu watu hawajaletewa mwanga waweze kujua ya kwamba hiyo ni dhambi. Mwenyezi Mungu anafunga macho. Lakini pale Mwenyezi Mungu anapoleta mwangaza na watu wanaonyeshwa mapenzi ya Mungu, kutoka hapo wakikosa kufuata ule mwangaza, Mungu hatasema si wenye dhambi, atasema ni watu wenye dhambi, ni watu ambao wamekaidi njia yake. Kwa hivyo Mungu kuna mambo alipuuza katika nyakati za kanisa wakati uongo uliingia na wengi wa watoto wa Mungu wakapatikana katika makosa yale na hatia zile, lakini kwa sababu ule ndio mwanga walikuwa nao na mpinga Kristo ameweka mafundisho yake katika kanisa, wakaamini mengi ambayo si neno. Watoto halisi wa Mungu ambao Mungu anajaza na Roho Mtakatifu aliwavumilia kupitia nyakati za kanisa, ingawa kuna mambo walikuwa wanaamini ambao si neno. Lakini wakati wa mwisho, kwa sababu alisema atarejesha kile ambacho mitume walikuwa nacho. Somo letu la kwanza wakati tulianza msururu huu, tulikuwa tunaongea juu ya mjumbe wa wakati wa mwisho, Eliya nabii ambaye angetumwa kurudisha mioyo ya watoto kwa baba zao, na hii inamaanisha ni kanisa la wakati wa mwisho ndio wanaitwa watoto, mioyo yao irudishwe kwa baba zao mitume, yani imani yetu iweze kugeuzwa iwe ni ile imani ya mitume. Ndio sababu anatuma nabii kurejesha imani hiyo, kuweze kuwa na kanisa ambalo halina dosari, na hilo kanisa lisababisha wale wengine waliolala katika Kristo kupitia zile nyakati za kanisa waweze kufufuka na mili ya utukufu, na sisi tuliosalia na tuko hai tubadilishwe, tunyakuliwe pamoja na mawingu, tumlaki Bwana hewani. Hapa sasa tumeona mwanamke ambaye tumesoma habari zake, na mwanamke anasimamia kanisa katika maandiko. Akiwa ni mwanamke mwenye haki anasimamia kanisa la Yesu Kristo. Akiwa si mwanamke mwenye haki anasimamia kanisa la uongo, kanisa la kilimwengu. Ukiangalia siku ya leo katika ulimwengu wa Ukristo tuna maelfu kwa maelfu ya madhehebu, na Kristo hajagawanyika, Kristo ni mmoja, lakini tuna maelfu kwa maelfu ya madhehebu. Kwa mfano katika hii nchi ya Kenya, madhehebu ambayo wamesajiliwa kila kanisa moja moja ni kama 7,000, na kuna maelfu wengine wengi ambao wanasubiri usajili, na Kristo hajagawanyika. Kwa hivyo ningetaka ujue madhehebu si ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kanisa ya Yesu Kristo ni moja na Kristo mwenyewe ni moja. Mwanamke huyu katika Ufunuo 17 ni kanisa la ulimwengu ambalo linatawala na kumiliki watu wa dunia hii na hata wafalme. Na unaona maandiko yakionyesha huyu mwanamke, na anaitwa kahaba, na kahaba ni mwanamke ambaye si mwaminifu kwa mumewe. Kwa hivyo hili kanisa ni kanisa ambalo halina uaminifu kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mume wa kanisa. Hili kanisa halina uaminifu kwa Yesu Kristo. Na unaona hili kanisa, maandiko yanasema ya kwamba kuna vichwa 7 pale na kuna pembe 10. Ni kwa sababu ni kanisa ambalo hapa duniani liko na makao makuu mahali fulani, katika mji pale Uropa ambao umejengwa juu ya milima 7. Kanisa hili liko pale. Kanisa hili liko pale, makao makuu yake ni ndani ya mji wa Rome pale, mji ambao umejengwa juu ya milima 7. Makao makuu ya hili kanisa ni pale. Na hili kanisa nalo lina binti zake, na binti zake wanachukua tabia yake. Na huyu mwanamke, maandiko anasema alikuwa na kikombe cha uchafu ambacho alikuwa ananywesha watu wa dunia hii, na hayo ni mafundisho ya uongo, kwa sababu madhehebu yanatengenezwa na mafundisho ya uongo. Ningetaka ujue ni kwa nini madhehebu si ya Mwenyezi Mungu na yalitokea wapi. Dhehebu linatengenezwa kwa hatua tatu. Na hatua ya kwanza tutaisoma hivi punde katika Ufunuo 2 mstari wa 4 mpaka wa 6, linaitwa ama hatua ya kwanza inaitwa hatua ya Unikolai. Hebu tukasome Ufunuo 2 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 ili uweze kuona vile madhehebu yanatengenezwa na ili ukaweza kujua ya kwamba madhehebu si ya Mungu na wala sisi hatuna chuki na mtu yoyote katika madhehebu na hatuko kinyume na mtu binafsi aliye katika madhehebu kwa sababu ni kunaswa amenaswa tu, ila kile ambacho tunasema si cha Mungu ni dhehebu lenyewe, utaratibu wake, mafundisho yake, kanuni zake, serikali yake ya dhehebu, vile wanaendesha mambo na mafundisho hayo ya uongo, mambo hayo si ya Mwenyezi Mungu na mwisho wake ni ziwa la moto. Lakini mtu binafsi ambaye amenaswa mle ndani, sina chuki naye, wala hakuna mwaminio anaweza kuwa na chuki na mtu binafsi ambaye amenaswa na dhehebu, kwa sababu mapenzi yangu na mapenzi ya kila mtu ambaye moyo wake ni safi na ambaye amepata ukweli ni wewe ambao umenaswa katika dhehebu, Mungu akakupatia neema ukaweza kutoka katika ule utaratibu wa dhehebu. Kwa hiyo hatuna chuki na mtu binafsi katika dhehebu, tungelitaka tu tukuonyeshe dhehebu ni nini, mahali ambapo umekwama. Mahali ambapo umekwama, madhehebu ni kitu gani? Na huu ni mwito wa kukuita wewe uweze kujinasua kupitia kwa neno la Mungu, kwa sababu ndilo linatuweka huru. Biblia inasema hivi katika Ufunuo 2 mstari wa 4 mpaka 6, Roho Mtakatifu akiongea na kanisa la Efeso, kizazi cha kanisa cha Efeso, ambapo kizazi hicho kilikuwa chini ya nyota moja ya kwanza katika mkono wa Yesu Kristo, na nyota ya kwanza ilikuwa ni Paulo, mjumbe wa kwanza kwa watu wa mataifa. Mstari wa 4 mpaka wa 6 kitabu cha Ufunuo inasema, lakini nina neno. Sasa ni Yesu analeta mashtaka juu ya kizazi cha kanisa cha Efeso. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulioanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako cha mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Hapa tunataka kuangalia Wanikolai ama Unikolai ni kitu gani? Unikolai ni maneno mawili ya lugha ya Kiyunani, Greek, ambayo yamewekwa pamoja. Sehemu moja ni niko, na hiyo ni kutawala kwa nguvu, na hiyo sehemu nyingine inaitwa leite, na leite ni kusanyiko. Kwa hivyo hapa maneno haya mawili ukiwaweka pamoja, hii ni roho ya kukandamiza kusanyiko, kukandamiza kusanyiko. Mwanzo wa dhehebu ni hapo. Na hii roho vile ambavyo ilifanya, kwa sababu ilianzia huko wakati wa Paulo, na Paulo akaongea juu ya ndugu wa uongo ambao waliingia miongoni mwao. Kuna mahali pia alisema hivi katika kitabu cha Matendo 20, wakati aliita wazee wa Efeso, akawaambia waangalie sana kundi ambalo Yesu alinunua kwa damu yake, na akawaambia hawatamuona tena uso wake, wanamuona kwa mara ya mwisho. Waangalie kundi kwa sababu kuna ndugu wa uongo wataibuka miongoni mwao, na wengine watatoka nje waingie na waanze kusema maneno yasiyofaa, waweze kurarua kundi bila kulihurumia. Kwa hivyo hii roho ilianza zamani za Paulo kule nyuma, ndugu wa uongo wakaja na hii roho ambayo inaitwa roho ya Wanikolai, roho ya kukandamiza kusanyiko. Unaona? Na hii inamaanisha hivi, roho hii vile huwa inafanya kazi, kwa sababu nasikia ni roho ya kukandamiza kusanyiko, inamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye daima anafaa kuongoza kanisa na ambaye alikuwa anaongoza kanisa la mitume. Hata tukiona wahudumu katika kanisa la mitume, iwe ni manabii, ni wainjilisti, iwe ni mitume ama ni wachungaji, wote walikuwa chini ya Roho Mtakatifu. Kusanyiko lilikuwa chini ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo halikuwa kanisa la mwanadamu, Lakini Wanikolai walipoingia, kile walifanya, walianza kunena juu ya mtu mtakatifu. Mtu mtakatifu, wakaanza kuondoa Roho Mtakatifu polepole, uongozi wa Roho Mtakatifu ukaanza kuondokewa, ndipo sasa watu waweke mtu mtakatifu. Na hilo wazo la kuleta mtu mtakatifu aongoze kanisa badala ya Roho Mtakatifu aongoze kanisa ndilo ambalo linapelekea watu kuvaa ile mnaona inaitwa kola hapa. Kola hiyo ni ya kuonesha huyu ni kuhani na yeye ni mtu mtakatifu na yeye ni tofauti na wale ambao anawaongoza. Lakini mitume hawakuwa na kola kama hiyo. Hiyo ilikuja na Wanikolai, ndugu wa uongo ambao waliingia katika kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hivyo Unikolai ni kuondoa Roho Mtakatifu. Watu wanaondokea uongozi wa Roho Mtakatifu, wanaanza kusema juu ya mtu mtakatifu. Mtu mtakatifu anasimama pale, anakuwa yeye ndiye kiongozi wa kanisa, na hiyo ni kukandamiza kanisa. Maana tokea hapo na kuendelea, kanisa haliongozwi tena na Roho Mtakatifu, linaongozwa na huyo mtu ambaye anadaiwa kuwa mtu mtakatifu. Hapo ndipo mwanzo wa kuwa na dhehebu, na roho hiyo ilianza wakati wa Mtume Paulo. Na roho hiyo ndiyo pia unaweza kuona katika Ufunuo mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili, mahali maandiko yanasema, muhuri wa kwanza ulipofunguliwa, nikaona mpanda farasi amempanda farasi mweupe. Unaona, rangi nyeupe inaonyesha haki, lakini huyu mpanda farasi ambaye alikuwa hapa si mwenye haki. Alikuwa na uta ambao hauna mishale, inamaanisha ni mtu wa kutisha. Unaona, ni mtu wa kutisha, lakini hana kitu halisi. Ndiyo hiyo roho inaitwa ya Unikolai, ndugu wa uongo, ambao walitoka katika upagani wakaingia katika Ukristo, wakaleta mafundisho ambayo si ya Ukristo yakaingia katika kanisa. Na hayo mafundisho ndiyo yalikuja yakaondoa neno la Mungu na kuleta kanuni za imani. Lakini jambo la kwanza Unikolai ni kuweka mtu mtakatifu ambaye anasemekana ni mtakatifu, anawekwa badala ya Roho Mtakatifu aongoze kanisa. Ndio maana unasikia maandiko yanaongea juu ya mpinga Kristo. Ni mtu ambaye katika hii dunia anasemekana kuchukua mahali pa Kristo. Anaweka Kristo kando na anasimama pale sasa yeye akiwa kama ndiye Kristo. Na hivyo ndivyo Papa yule ambaye anaishi pale Roma amefanya, kwa sababu kiti chake cha enzi pale kimeandikwa kwa lugha ya Kirumi ya kwamba aliye badala ya mwana wa Mungu. Kwa hivyo anamweka Kristo nje na yeye anakuwa pale kama Kristo. Anaitwa ni mtu mtakatifu. Huo ndio unaitwa Unikolai. Wakati watu wanaletwa wahubiri ama vile wanavyoitwa makasisi, chochote kile, wamepatiwa vyeo vingi, wanaweza kuitwa makardinali, maaskofu wakuu, unaona, viongozi wa majimbo ama kile ambacho wataitwa. Kuna kuwa na serikali ya mwanadamu katika kanisa. Roho Mtakatifu amewekwa nje na mtu mtakatifu anaitwa mtakatifu anasimamishwa pale badala ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kutengeneza madhehebu, kuondoa Roho Mtakatifu na kuweka mwanadamu ambaye anadaiwa mtakatifu. Na hata hivyo tunajua hakuna mwanadamu mtakatifu. Na hatua ya pili ya kutengeneza madhehebu, baada ya hiyo hatua ya kwanza kukamilika, ya kwamba watu wamesukuma nje Roho Mtakatifu na wameweka mtu ambaye anasemekana kuwa mtakatifu. Sasa kutoka hapo watu wanasonga mbele, wanaingia hatua ya pili, na hiyo hatua ya pili inaitwa hatua ya Ubalamu. Tutasoma Ufunuo 2 hapo mstari wa 14. Ni hatua ya pili ya kufanya madhehebu. Ndio sababu nataka uone madhehebu si ya Mwenyezi Mungu. Mstari wa 14 Ufunuo 2 inasema hivi. Ni hapa Roho Mtakatifu anaongea na kanisa la Pergamo, kizazi cha tatu cha kanisa. Mjumbe wa kizazi hiki alikuwa anaitwa Saint Martin wa kutoka kule Tours, Ufaransa. Hiyo ni historia. Mstari wa 14, lakini ninayo maneno machache. Huyu ni Roho Mtakatifu akishtaki hili kanisa, kwa sababu kile kanisa hapa lilikuwa na dosari, maana shetani aliingilia. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unayo huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Hatua ya pili ya kutengeneza madhehebu ni fundisho la Balaamu. Historia ya Balaamu tunaweza kuiona, ama hadithi ya Balaamu tunaweza kuiona katika kitabu cha Hesabu mlango wa 22 mpaka mlango wa 25. Chapter 22 mpaka chapter 25. Hapo ndipo kuna hadithi ya Balaamu. Na Balaamu tunapomwona pale akiwa nabii wa uongo, aliwekea wana wa Israeli mtego. Alienda akatengeneza mkutano, na katika ule mkutano akaalika wa Moabu, akaalika wa Midiani na akaalika wana wa Israeli. Na Israeli walifanya kosa kwenda katika mkutano wa nabii wa uongo. Na walipoenda katika ule mkutano, Balaamu wakati wanaendelea katika hiyo sherehe, kuna mambo alikuja akatokeza katika ule mkutano, akaonesha wana wa Israeli namna ya kuingia katika uzinzi na namna ya kuabudu sanamu na kula vyakula ambavyo vimetolewa kwa ajili ya miungu ya kisanamu. Kwa hivyo wakati unaona Balaamu akitajwa hapa, ametolewa katika Agano la Kale, maana maandiko yanatuambia Agano la Kale ni kivuli cha mambo yajayo. Hapa tunaongea juu ya Balaamu akiwa katika kanisa, si akiwa katika nchi ya Israeli kule zamani, lakini akiwa katika kanisa, roho hiyo ikiwa katika kanisa katika Agano Jipya. Hapo ndipo tunaona mambo ya Balaamu. Na hapa baada ya ndugu hao wa uongo walipoingia na wakaweka mtu mtakatifu pale, wakaondoa Roho Mtakatifu, hatua ya pili ni Ubalaamu, na Ubalaamu ni kuondoa neno la Mungu na kuleta kanuni za imani, mafundisho ya binadamu. Sasa wakati Roho Mtakatifu alianza kuondolewa na kanisa hili likasimamisha watu ambao wanasemekana kuwa watakatifu wa Nikolai, ndugu wa uongo. Kutoka hapo walienda wakatengeneza mkutano mwingine kama ule Balaamu alitengeneza katika Agano la Kale. Balaamu alitengeneza mkutano, akaita wasioamini, akaita kanisa la uongo, akaita Wakristo, wakaja pamoja. Akaleta ibada ya sanamu na uzinzi. Mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Constantine mwaka 325 alikuja, alikuwa mfalme wa kipagani akajifanya kuwa Mkristo, na yeye ndiye mtu wa kwanza kuanza kuweka msalaba juu ya kanisa pale juu. Alikuja kwa sababu alikuwa ni kama Balaam katika Agano Jipya, akatengeneza mkutano mwingine, akaita wapagani, akaita Wakristo wa kweli, akaita Wakristo wa uongo, wakawa na mkutano mmoja mkubwa sana. Na hapo ndipo alileta mafundisho mengi sana ambayo ni kinyume na neno la Mungu, kwa sababu Ubalaamu ni kuondoa neno na kuleta mafundisho ya uongo. Unikolai ni kuondoa Roho Mtakatifu na kuleta mtu mtakatifu. Ubalaamu ni kuondoa neno, hatua ya pili, na kuleta mafundisho ya binadamu. Na katika ule mkutano ambao unaitwa Baraza la Nikea, baraza hilo la Nikea, Nikea ni mahali kule Ulaya. Katika hilo baraza, huyu mtu ambaye alifanyika papa wa kwanza, huyu Constantine, alileta mafundisho mengi sana ya kishetani. Hapo ndipo alileta kile kinaitwa Utatu Mtakatifu, kusema Mungu ni watu watatu, na hiyo ni ibada ya kipagani. Akaleta miungu mitatu, akasema Baba, Mwana na Roho ni watu watatu tofauti ambao wakiletwa pamoja wanatengeneza Mungu, na hiyo ni miungu, sio Mungu wa Biblia. Mungu ni mmoja, jina lake la ukombozi ni Bwana Yesu Kristo. Akaleta ubatizo wa kubatizwa na vyeo vya Baba, Mwana na Roho badala ya jina la vyeo hivyo vile tulisema wiki jana, na jina hilo ni Bwana Yesu Kristo. Watu wakaanza kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho badala ya jina la Bwana Yesu Kristo. Na akaleta ubatizo wa kunyunyuzia watu maji badala ya kuzamisha watu. Akaleta ubatizo wa watoto. Mtoto hawezi kubatizwa kwa sababu hajui dhambi ni nini, akatubu dhambi zake. Mtoto kulingana na Biblia anafaa kuwekwa wakfu, anaombewa baraka, lakini wakati atafika wa umri mwenyewe atachagua kama atafuata Bwana Yesu Kristo. Ubatizo wa watoto ukaletwa ni kinyume na neno. Wakaleta mambo kama kuabudu watu waliokufa na kusema na watu ambao waliokufa, Mtakatifu Bernard tuombee, Mtakatifu Christopher tuombee. Hiyo ni ibada ya shetani kujaribu kuongea na watu waliokufa. Hayo mambo yaliletwa wakati huo na yangali yanaendelea siku ya leo katika watu ambao wanasema ni Wakristo. Unaona, Krismasi ikaletwa na hakuna Krismas katika hii Biblia. Hakuna mahali unaweza kusoma ati Yesu alizaliwa Disemba 25. Yesu alizaliwa kule Judea Mwezi wa 4, wakati wanakondoo huwa wanazaliwa kule Judea, kwa sababu alikuwa ni mwanakondoo wa Mungu, lazima angekuja awe uhalisi wa maisha ya kawaida, kivuli cha yule mwanakondoo wa kawaida, kwa sababu kule Disemba Judea ni majira ya baridi sana, wakati barafu inamwagika, theluji inamwagika kule. Kwa hivyo hakuna wanakondoo wanazaliwa wakati huo, lakini majira ya joto yakianza mwezi wa 4, wanakondoo wanaanza kuzaliwa, na Yesu akiwa mwanakondoo wa Mungu alizaliwa hapo mwezi wa 4. Krismasi ikaletwa, ambao ni ibada ya Mungu wa jua Baal. Easter ikaletwa, na hii Easter ambayo inasherehekewa katika ulimwengu wa madhehebu sio kufuka kwa Yesu Kristo, lakini ni ibada kwa Mungu ambaye anaitwa Astarte, Mungu wa mwezi, bara mwezi. Na mambo mengine kama wanawake kukata nywele, nywele fupi ilianza kule Rome, na sasa ile mwanamke amekata nywele, ameondoa utukufu wake kulingana na Wakorintho wa kwanza 11, hana kibali cha kuomba Mungu akiwa namna hiyo, na yeye yuko uchi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakaleta meza ya Bwana ya uongo, ya kwamba hii meza ya Bwana kuna muujiza unaweza kufanya, ule mkate unakuwa mwili halisi ambao ulimwaga damu pale Calvary, na ile divai inaweza kuwa damu halisi ya Yesu Kristo. Lakini wakati tunashiriki meza ya Bwana tunajua divai na mkate ni kuwakilisha mwili na damu ya Yesu Kristo, sio damu na mwili wenyewe, ni vitu vya kuwakilisha. Na hii meza ya Bwana wakaanza kuila mchana, na unajua meza hii ya Bwana ni chakula cha jioni, ikaanza kusherekewa mchana, na hiyo inamaanisha hiyo si meza ya Bwana ya kimaandiko. Mafundisho haya mengi sana ya uongo yakazidi katika makanisa, ubatizo wa uongo wa Roho Mtakatifu. Na huyu mwanamke baadaye alizaa binti zake, kwa sababu anaitwa mama ya makahaba. Wakati Martin Luther alitumwa na ujumbe, akaanza kutoa watu kutoka kwa hiyo dini ya Rome. Alikuwa amesimama na neno, ingawa hakuweza kurejesha chote ambacho mitume walikuwa nacho. Alipokufa wakarudia taratibu zile zile za lile kanisa walitoka ndani yake. Ndipo Mungu akainua mtumishi mwingine John Wesley, akaongoza watu zaidi katika neno, japo hakuweza kurudisha ukweli wote, lakini alipokufa wakarudi katika utaratibu ule ule, na makanisa mengine mengi yakatokea wakati wa Wesley. Wakati wa Luther kulitokea Lutheran na Anglican na wengine. Wakati wa John Wesley kukatokea Methodist, Pilgrim Holiness, Nazarene, Baptist na wengine. Na baadaye Wapentekoste wakaja, na pia wako katika madhehebu mengi sana, na wamerudia tabia ile ya lile kanisa la kwanza la Kirumi ambalo Waprotestant walitoka. Unaona? Ndio sababu unaweza kuona miongoni mwa Wapentekoste siku ya leo wanawake wanahubiri. Hiyo ni kuendelea na kile kikombe cha uchafu, kwa sababu katika Biblia hakuna mwanamke mhudumu katika zile huduma tano. Hata shemasi mwanamke hamna katika maandiko. Wanawake wanahubiri siku ya leo, wanakata nywele, unaona, wanavaa nguo za wanaume. Unaona mtu ambaye anasemekana kuwa ni mchungaji ama ni shemasi katika kanisa ameoa watu kadhaa. Mafundisho ya uongo yamejaa kila mahali. Unaona, kuna watu ambao wanasema ya kwamba muhuri wa Mungu ni siku ya Sabato, ya kwamba kama unaenda kanisa siku ya Sabato uko na muhuri wa Mungu, huna alama ya mnyama. Na hata hivyo tunajua Biblia inafundisha katika Waefeso 4 na mstari wa 30 ya kwamba alama ya Mungu ama muhuri wa Mungu ni Roho Mtakatifu, sio siku fulani. Na ndiyo maana maandiko hapo yanasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwaye mlitiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi. Na Roho Mtakatifu anakuja ukitii neno na ubatizwe kulingana na maandiko, vile Matendo 2:38 inasema, kwa jina Yesu Kristo utapata ondoleo la dhambi na utajazwa na Roho Mtakatifu. Unaamini ukweli na unabatizwa kwa njia hiyo, upate ondoleo la dhambi na ujazwe na Roho Mtakatifu. Roho huyo ndiye muhuri wa Mungu, sio siku fulani. Mafundisho ya uongo ni mengi sana, siwezi kwenda nikiyataja moja moja, ni mengi sana. Na mwisho wa haya mafundisho ni kupata chapa ya mnyama, na kisha wale wamepata hiyo chapa ya mnyama, mwisho wao ni kuzimu na ziwa la moto. Na hakuna kanisa la kidhehebu hata moja ambalo linatii neno la Mungu 100%. Hakuna hata mmoja. Wameongeza kwa neno la Mungu ama wametoa kutoka kwa neno la Mungu. Na Mungu, Biblia hii mahali inamalizia katika kitabu cha Ufunuo, inatoa ilani, inatoa onyo. Inasema usiongeze kwa hili neno Usiongezewe mapigo yaliyonenwa katika kitabu hiki, na usipunguze mahali pako katika mti wa uzima pasiondolewe. Mungu anatoa onyo, usiongeze kwa neno na usitoe kwa neno. Hakuna kanisa hata moja la kidhehebu siku ya leo ambalo linafuata neno la Mungu 100 kwa 100. Na maandiko yanasema mtu ambaye amevunja sheria mahali pamoja, amevunja sheria yote. Hiyo ndiyo sababu wakati huu tunaishi ni wakati wa kurejeshwa, tuweze kuachana na madhehebu, si kuingia kwa dhehebu lingine mpya, lakini kuingia ndani ya Kristo ambaye amejifunua, ili tuandaliwe na kusudi lake ni kunyakuliwa, tuweze kuondoka katika hii dunia, kanisa la kweli, na kwenda katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Na hatua ya mwisho ya kutengeneza dhehebu ni hapo katika Ufunuo 2 mstari wa 20. Kanisa limeshatoka hatua ya kwanza Unikolai, na hiyo ni kuweka watu watakatifu, na mpaka hao watu tuko nao mpaka katika makanisa ya Kipentekoste, wanaitwa dadii na watu, wanaitwa mambo mengi, wanaitwa papa, wanaitwa mambo mengi sana ya makufuru. Hata katika makanisa ya Kipentekoste ambao wanasema ni watu wa kiroho, watu wanaabudu wanadamu, kwa sababu huyu anaitwa mtu mtakatifu. Huo ndio unaitwa Unikolai, na ni roho ya shetani ya kumuondoa Roho Mtakatifu na kuweka mtu badala yake. Na hatua ya pili tumesema ni Ubalamu. Ukishaondolea watu Roho Mtakatifu, inakuwa rahisi sana kuwaletea mafundisho ya uongo na hawatajua, kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu wa kuwasaidia wajue neno ni gani na ni nini ambao si neno la Mungu. Hawana kiongozi, wanaongozwa na wanadamu, na hawa wanadamu ambao wanawaongoza wako chini ya roho mchafu, sio Roho Mtakatifu. Hatua ya mwisho inaitwa Yezebeli. Yezebeli ni mwanamke ambaye alikuwa katika Agano la Kale, ambaye aliua manabii wengi sana wakati wa Eliya nabii, na alileta ibada ya sanamu kutoka nchi ya Sidoni akaleta katika nchi ya Israeli. Alikuwa ni kivuli cha hili kanisa ambalo liko juu ya milima saba pale na ambalo tumetangulia hapa kusoma. Yezebeli. Hebu tusome mstari wa 20. Mstari wa 20 nasema, Mungu anaongea na kanisa la Thiatira, kizazi cha nne cha kanisa. Mjumbe wa hili kanisa alikuwa anaitwa Kolumba, na Roho Mtakatifu anashtaki hili kanisa kusema hivi, mstari wa 20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unaona, Balaamu wakati alileta ile sadaka, ile sherehe, na akaleta ibada ya sanamu, waliletewa vyakula ambavyo vimetolewa kwa miungu ya sanamu. Lakini Constantine yeye kile ambacho alileta mafundisho ya uongo. Mafundisho hayo ya uongo ni chakula cha sanamu, ni chakula ambacho kimetolewa kwa sanamu, kwa sababu mwaminio anafaa kuishi kwa neno. Sasa wakati mwaminio analetewa fundisho ambalo si neno, ameletewa chakula ya sanamu. Na huyu Yezebeli, hatua ya tatu ya kutengeneza madhehebu ni wakati sasa kanisa baada ya kupitia Unikolai kuweka mtu mtakatifu badala ya Roho Mtakatifu kuongoza kanisa, na hatua ya pili kuondoa neno na kuleta mafundisho ya kibinadamu, mafundisho ya shetani yanaletwa ndani ya kanisa kama yale nimetaja kadha na ni mengi sana. Sasa kutoka hapo kanisa hilo linazama, linaingia kilindi katika mambo ya shetani. Yezebeli ni kuingia kilindi katika mambo ya shetani, linakuwa kanisa ambalo shetani ndiye kiongozi wake na anaweza kuleta uongo kila atakapo. Kanisa hilo linakuwa biharusi wa shetani. Nadhani tunaona jambo hilo. Na kanisa hilo linakuwa na uchungu na lile kanisa la kweli, na wanatafuta kuua washirika wa kanisa la kweli, vile Yezebeli aliua manabii katika Agano la Kale. Kanisa hili unaona hapa ambalo limekaa juu ya milima saba limeua watu mamilioni kupitia nyakati za kanisa, na litainuka tena wakati huu wa mwisho na litaua tena wale ambao watakosa kunyakuliwa na hawasujudu ile sanamu ambayo imetengenezwa na hilo kanisa. Wasiposujudu sanamu hiyo, litainuka kuangamiza. Kwa hivyo matumaini yako hapa ni kunyakuliwa uweze kuepuka jambo hili. Na ili ukaweze kunyakuliwa, Mwenyezi Mungu anasema utoke ndani ya madhehebu yote. Hakuna dhehebu hata moja litapita mtihani siku ya leo. Mungu anasema tokeni miongoni mwao, msije mkapata mapigo yake. Mnatoka mnaenda wapi? Mnaungana na Kristo ambaye amefunuliwa.
Wakati huu wa mwisho kupitia ujumbe wa Eliya wa Malaki 4, ili tuamini ile imani mitume waliokuwa nayo ya kwamba Mungu ni mmoja, si watatu. Ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha, ni sehemu ya nguzo ya moto ikiingia ndani yako. Mwanamke asikate nywele kwa sababu ni utukufu wake na ni kifuniko chake, na mwanamke hawezi kuvaa nguo za wanaume. Unaona, hakuna ubatizo wa watoto. Wanabatizwa wale ambao wanasikia neno kama hili ambalo ninahutubu siku ya leo, wanatubu dhambi zao na wanazamishwa ndani ya maji kwa jina la Yesu Kristo, wapate ondoleo la dhambi na wajazwe na Roho Mtakatifu. Hakuna wanawake wahubiri ati wanajiita mitume na wainjilisti na wachungaji katika kanisa la Bwana Yesu Kristo. Hiyo ni sehemu ya zile tunasema kanuni za imani na mapokeo ya wazee. Kanisa lazima lirudi katika ile imani ya mitume ili liweze kuandaliwa kwa ajili ya unyakuzi. Andiko langu la mwisho la kukuhamasisha wewe ya kwamba kuna nafasi ambayo Mungu ametoa, unaweza kujinasua kutoka mtego wa madhehebu, nitalisoma kutoka Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nikikuhamasisha ya kwamba ukisikia sauti ya Mwenyezi Mungu na Mungu aguse moyo wako mle ndani, ukaweza kufanya kauli ya haraka kutoka katika madhehebu kabla hujapatikana pale, kwa sababu hapo katika madhehebu ndipo ile alama ya mnyama itafanyikia. Ufunuo 18 tusome mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa ni ujumbe kwako, Roho Mtakatifu akinena wakati huu wa mwisho. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Hiyo ni nguzo ya moto. Ndiye huyo malaika ni Kristo katika umbo la Roho, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, na ni lile kanisa pale na mji wake. Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Ule mji ni Rome. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Mungu anaitana mteule wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kila mmoja atajaliwa kutoka katika madhehebu hayo, lakini wewe ukisikia sauti ya Mungu ukiwa mteule, toka miongoni mwao. Toka miongoni mwao, iwe ni miongoni mwa Katoliki ama ni wale wanaitwa Protestant, unaona, ama ni wale wanaitwa Wapentekoste, ama ni wale wa Sabato, ama ni gani, madhehebu yako nje ya neno la Mungu. Na nimekuambia watoto wa Mungu walikuwako katika madhehebu kupitia nyakati za kanisa, na Mungu akaangalia, akafunga macho kana kwamba haoni kile wanafanya, kwa sababu walikuwa na mambo mengi yasiyo neno. Hata mtu kama Luther alibatiza watoto, lakini kwa sababu hawakuwa na mwanga wote, Mungu aliwavumilia. Lakini Mungu akileta mwanga na uone mwanga na usikie neno la kweli kutoka hapo, kama hutafuata mwangaza, Mungu hatasema huna hatia, atasema wewe umekaidi neno lake. Vile Yesu alisema, kama singekuja na kuwanenea msingekuwa na hatia, lakini sasa nimekuja, nimenena, mumenichukia, sasa hatia yenu itahesabiwa, dhambi zenu zitahesabiwa. Sasa mna dhambi kwa sababu mmesikia na kukataa, lakini wakati sikuwa nimenena hamukuwa na dhambi. Kwa hivyo hapa Mungu ameleta ujumbe. Alituma nabii akiwa chini ya nguzo ya moto kurejesha imani ya mitume ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Madhehebu si ya Mwenyezi Mungu na hatuna kinyongo na mtu aliye katika madhehebu, lakini wewe ukiwa mteule, ukisikia hii sauti, Mungu anakualika ukaweza kutoka ili uweze kuambatana na neno lake la wakati wa mwisho, kurejeshwa kwa imani ya kimitume. Na kama vile huwa tunasema, ukiwa na swali lolote ama ungetaka maelekezo, hapo katika channel yetu kuna drop down, unaweza kufinya hiyo drop down uweze kuona ya kwamba tumeweka namba za simu pale, nambari mbili za simu, unaweza kupiga nambari hizo tukupatie maelekezo zaidi. Popote ulipo tutakupatia maelekezo, kwa sababu hata kama uko katika nchi nyingine, sio hapa Kenya, kuna waaminio wa imani hii ya kimitume Katika nchi yako, kwa hivyo tutakuunganisha nao. Bwana akubariki sana unapotafakari na kucheua maneno hayo. Hebu na yakuongoze kwa mwangaza. Na kama ni wale wako miongoni mwetu chipukizi ambao hawaelewi ujumbe kabisa, hebu na Mungu aanze kukutendea jambo katika moyo wako. Na tukaombe. Asante Baba kwa sababu ya neno lako ambalo ndilo tumaini letu. Mungu wetu, kwa sababu ya rehema zako nyingi unazidi kunena na watoto wako na kuwaita Bwana kutoka mchafuko wa dini, mchafuko wa madhehebu ambayo tunajua mwisho wake ni kutengeneza sanamu ya mnyama na kupokea alama ya mnyama na hivyo kuuza haki ya mzaliwa na kuingia kuzimu na katika ziwa la moto. Ninaomba umuite mteule wako ambaye amesalia kule Bwana, wakati huu wa mwisho Bwana, akaweza kusikia sauti yako na kuondoka katika utaratibu wote wa kidhehebu na kuungana na Yesu Kristo ambaye ndiye amefunuliwa katika huu ujumbe wa wakati wa mwisho. Yesu Kristo ndiye amefunuliwa ili tuungane na Yesu Kristo, kila mmoja aungane na Yesu Kristo na awe tayari kwa sababu ya kunyakuliwa na kwenda katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Asante Baba, na ikiwa ni mahitaji haya mengine ambayo yanahusu maisha haya, ninaomba wale wote ambao wanatusikiza Bwana uweze kuwakirimia msaada wowote ambao wanahitaji. Tujalie mambo haya, wajalie wale wote ambao watasikiza broadcast hii Bwana, ufungue macho yao waweze kukuona na ukuu wako, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Bwana akubariki sana. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakutana wakati ujao. Uwe na amani.